Haki inakuanga na kiwango ambacho Mungu ametupimia, na kile kiwango tutakiangalia tukiangalia Biblia yetu vizuri, ama tukisoma neno la Mungu vizuri. Sasa mtu akiwa na haki iliyopita kiasi, badala ya apate kile ambacho mwenye haki anafaa kukipata, yule mtu huwa anageukanga kuwa na bifu na Mungu ama kuwa na bifu na shetani. Wakati ule Daudi anaposema kwenye kitabu cha Zaburi 37:25 ya kwamba nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakiombaomba chakula barabarani. Daudi anaposema maandiko kama yale, alikuwa anaongea kuhusiana haki iliyo na kipimo fulani. Alikuwa anaongelea kuhusiana haki ambayo ile haki haijazidi kiasi. Na hapo ndio tutajifundisha kwamba kumbe kuwa na haki iliyopita kiasi ni kujitengenezea bifu na shetani, ni kujiangamiza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani akishindwa na kukuzuia uwe mwenye haki, huwa anakufanyanga uwe na haki iliyopita kiasi. Na ukiwa na haki iliyopita kiasi, hapo ndio sasa utakuwa na bifu na Mungu na shetani, na shetani atakuja kukushtaki. Anasema kwamba yule mtu amekuwa na haki ambayo imepita, anataka kufaana na wewe. Ndio maana shetani wakati ule anapoapia kwa Ayubu kwenye kile kitabu cha Ayubu mlango wa 4 mstari wa 17, anamuuliza Ayubu, je, mwanadamu anaweza kuwa na haki kuliko muumba wake? Ina maana Ayubu alikuwa na haki ambayo inakaribia kuwa na Mungu wake, inakaa kufanana na vile Mungu wake ako na haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kile kitabu nilikuwa nimesoma kwenye kile kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza na mstari wa 17. Ayubu alikuwa na watoto ambao hawajali chochote, wanafanya sherehe tu, hawamjali Mungu, lakini wale watoto walikuwa wanawatolea sadaka ili kwamba wafunike dhambi zao, lakini haikuwa inawezekana. Kwa hivyo kuwa na haki iliyopita kiasi ni njia nyingine ambayo Mungu ama mtu anaweza akajiangamiza kupitia kwa njia hiyo. Sasa tulikuwa tumesoma kwenye hicho hicho kitabu tukasema kwamba kitabu cha Mhubiri 7:16 sema, wala usijiongezee hekima mno, kwani kujiangamiza mwenyewe. Kumbe kujiongezea hekima ni njia nyingine ya kujiangamiza mwenyewe. Na ndio sababu nataka unisikilize kwa makini sana. Kwenye maisha, kama hekima yako ikipungua ni makosa. Ikipungua zaidi ya vile hekima wa mwanadamu inafaa ni makosa. Lakini pia hekima yako ukiongeza zaidi ya vile mwanadamu anafaa kuwa na kiwango cha hekima pia ni makosa. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 5, maandiko yasema hivi, aliyepungukiwa na hekima basi na aombe kwa Bwana anayewapa wote hekima, naye atakujalia hekima. Kwa hivyo hekima haifai kupungua, lakini hekima haifai kuongezewa kuliko kiasi. Sijui kama naeleweka. Kwa hii dunia, yule mwanadamu alikuwa na hekima mingi sana, alikuwa anaitwa Solomon. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba hajawahi kuwapo mfalme kama Solomon. Kwa hivyo kama hekima ya mwanadamu yoyote ilifaa kuwa 100%, Solomoni alikuwa na 100% ya hekima ya wanadamu wote. Ndiye alikuwa na hekima kubwa sana. Sasa kuna watu ambao wako na 70%, 30%, 20% ya hekima ambayo mwanadamu anafaa kuwa nayo akiwa hapa duniani, ya hekima ile ambayo Solomoni alikuwa nayo. Kama ikitokea kwamba mtu akajiongezea ingine moja tu, yule mtu anajitafutia kujiangamiza. Kwa nini mtu ambaye amejiongezea hekima anajitafutia kujiangamiza? Kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 21, maandiko yasema hivi, upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu. Kumbe Mungu anakuanga na upumbavu, lakini pale ambapo upumbavu wa Mungu unaanzia, Hapo ndipo hekima ya mwanadamu inaishianga. Kwa hivyo kama mwanadamu akiwa na hekima ambao ni 100%, lakini akajiongezea 1 ikawa 101% ama 101%, ujue kwamba huyu mtu ameingia kwenye upumbavu wa Mungu, ameingia kwenye upande wa Mungu, anataka kufanana na Mungu. Na ndio maana utaona kwamba wakati ule mtu anaitwa Hawa alipomwendea shetani, kwa sababu shetani ako na hekima, anakaa katika ulimwengu wa kiroho, ako na hekima ambayo alikuwa ameipokea kwa Mungu wakati ule alikuwa anakaa kwa Mungu. Hawa aliongezewa hekima na shetani, ikawa ile hekima wa mwanadamu imeongezewa percentage fulani na shetani, na hapo ndio unaona kwamba bifu ya Hawa ama Adamu na Hawa na Mungu inaanzia, kwa sababu waliongezewa hekima na shetani, wakala tunda lile ambalo Mungu alikuwa amewakataza. Walikuwa wanatembea wakiwa huchi na wajui kama wako huchi, lakini baada ya kuwa hekima yao imeongezewa kwa percentage kidogo tu, wakaanza kujua, kumbe tuko huchi, kumbe tuko uchi wa mnyama. Kumbe hata mnyama mwenyewe kama angekula lile tunda, kuna uwezekano mkubwa sana wanyama ambao unaonanga wanatembea wako uchi na wajui kama wako uchi, kuna uwezekano mkubwa sana hao wanyama wangejiona kuwa wako uchi na waanze kujistiri kama wangekula ule mti ambao ulikuwa na tunda ambao Mungu alikuwa amelikataza. Maana lile tunda lilikuwa linafungua macho. Mnyama yeyote ako na macho, si sawa eh? Kila mnyama ako na macho. Kwa hivyo ina maana kama wanyama wangekula lile tunda, kuna uwezekano, sijui kama ingekuwa hivyo, kuna uwezekano wale wanyama nao wangefunguliwa macho, wangeanza kujua wako uchi. Ndio maana maandiko yanasema, Mhubiri anasema, kitabu Mhubiri 7:16 nasema hivi, wala usijiongezee hekima. Hekima ya mwanadamu iko na percentage fulani. Nimesema yule mwanadamu alikuwa na hekima kubwa ni Solomoni, kwa hivyo alikuwa na 100%. Ndio maana maandiko yanasema hatawahi kutokea mfalme mwingine kama Solomoni. Na kama Solomoni akijiongezea moja tu, angehesabiwa kwamba ameingia kwenye upumbavu wa Mungu, kulingana na vile tumesoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 25 ya kwamba upumbavu wa Mungu una nguvu zaidi ya hekima ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani nimefundisha kile ambacho nilifaa kufundisha na nina imani ya kwamba kimeeleweka na nimekifikisha kwa namna ile ambayo inafaa. Kwa hivyo kulingana vile tumesoma huu mstari kitabu cha Mhubiri 7:16, ambao ule mstari unasema ya kwamba unasema kwamba usiwe na haki kupita kiasi na wala usijiongezee hekima mno, kwani kujiangamiza mwenyewe. Inamaanisha kwamba kuna watu ambao wanaangamia kwa sababu ya kuwa na haki iliyopitiliza, lakini pia kujiongezea hekima. Na hapa shetani anaweza akatumika katika kuongezea hekima wewe. Nielewa, lakini mara nyingi shetani ndio huwa anatumikanga ili kumwongezea mtu hekima. Adamu na Hawa hawakuwa na hekima ya kwamba wao wenyewe wako uchi, lakini wakati ule walipoenda kutafuta hekima kwa shetani, wakafunguliwa macho, wakaongezewa hekima, wakajua kumbe wako uchi. Kama ukienda kukonzoti mizimu, mashetani, majini, ujue kwamba kuna hekima ambao Mungu hakutaka uwe nayo, utaongezewa. Na ukiongezewa hiyo hekima, ujue kwamba maandiko yametuambia kwamba upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya mwanadamu. Utaingia kwenye upumbavu wa Mungu, na ukiingia kwenye upumbavu wa Mungu utakuwa unatafuta vile ambavyo unafanana na Mungu, na hapo ndipo sasa Mungu atakuangamiza. Sijui kama naeleweka. Kwa hivyo nifike hapo kwenye hiyo sehemu, najua nimefundisha na bila shaka umenielewa. Baba Mungu, ni asante kwa sababu hiyo somo, asante kwa sababu hao watu utawasaidia katika kuelewa na utawafungua, maana maandiko yasema Wataujua ukweli, nao hiyo ukweli itaweka huru. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, naomba na kuamini, amen.